Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto ya si mwanamitindo, yaani mwanamitindo ni yani yeye anajipendezesha yeye mwenyewe kwamba nikivaa hivi tapendeza zaidi, nikiwa hivi
Hamisa naona anazidi kupendeza bwana. Kwa hapa hivi anaweza akashuka barabarani akatembea hivi?
yeah, kwani sitembee? Wazungu wanasema why not? Hmm? Eh?
Lakini yaani barabarani uswahilini.
Anatembea, anasema tu sisi kule Uswahilini wanakuwa wanasema oh, yo, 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 yo. So unajua zile, lakini anatembea tu kama kawaida, yaani anatembea anatoka nini fresh, lakini mara nyingi sana
Sasa kuna sehemu baadhi, kuna sehemu baadhi za kutembea.
akishuka anatembea, unajua mara nyingi
Lakini kuna sehemu ambazo unajua nikishuka hapa hivi nilivyovaa hivi
amsha amsha kelele za watu, kwa maana yake inabidi uingie uende kwenye ndinga, upite kwenye gari
itakuwa ni kasheshe. Ya unatembea hadi sehemu husika unafika, unashuka. Kuna sehemu ambazo ukifika, kwa sisi ambao ni madon, mimi aga napenda sana kwenda kutembeleaga zile sehemu, yani napenda kuchill sehemu classic, sehemu safi, sehemu ambazo kuna upepo mwanana, tunakuwaga very busy, lakini
au unaagiza Okay. Sawa sawa. Ama kushobokea watu.
amevaaje, lakini kuna sehemu ambazo ukienda mwanamke akapita amevaa tu kidogo tu, labda kaacha katumbo kake kidogo tu nje, ni kasheshe.
Hivi unajua hata hii tabia wanao watu mabodaboda. Pale upite mdada umevaa kinguo fulani ambacho kidogo kinaleta matamanio, halafu wapo pale wako kwenye site yao pale stand wamepaki, utapigiwa miluzi mpaka utatamani, utakuwa unahisi kama hukanyagi chini.
Boda boda. Boda boda.
Wana tabia hizo.
Sasa bora hapa da mikoani sasa.
Alafu naambiwa si unajua kwamba ni udhalilishaji huo. Yaani unapita unaanza kumzomea, ni udhalilishaji.
Unaweza kufungwa.
Kuna kamanda yule na nani mambo sasa alisema kwamba ni udhalilishaji, mtu anapita anaweza kumzomea, hiyo ni kosa. Alisema kwamba hiyo ni kosa, unapita si mdada anaanza kumzomea, wewe unaangalia huko nyuma, wewe. Ni kosa. Kwa hapo unamdhalilisha.
Kwa sababu unamnyima confidence.
Ya, yani hapo mtu akafa hapo akapata tatizo.
Anaweza akaanguka akazimia akafa.
Kwa hiyo lile ukikamatwa amepita mdada miluzi ikaanza, akakushtaki, umekwenda. Kisheria. Yaani kwa hiyo Hamisa yeye ni mrembo.
Kisheria. Okay.
Hamisa ni mzuri, yani anajulikana kabisa ni kadada fulani ambaye kako makini.
Kwa kakishuka sehemu manake kanatakiwa kabague. Kwamba hapa mimi sitakiwi kushuka.
Unajua kwanza hapa hivi kwa hiyo anaenda na mtu, wewe utaenda kununulia, takuagiza ni nini. Kwa hiyo kama kisa wamesema bei fulani, urudi kwenye gari unamwambia wamesema shilingi 10,000, asema basi kachukua hivyo hivyo. Yaani yeye ile ashuki, au acha tu niende, naona hamna watu.
Ila mimi ila unajua mimi sijui nikawe driver hata wa Hamisa.
Yaani ukipata mchongo ndugu yangu mapema sana. Mimi nikipata mchongo mbona mapema sana.
Wa driver.
Na driver nani?
Hamisa.
Hamisa, mapema sana. Yaani halo mambo, uko wapi? Njoo sasa kani drive nipeke sehemu moja hivi nikataka kachukue nguo sini. Anasema okay nakuja. Dakika 0 hadi night zile unajua hadi natengeneza mwili fulani hivi yani, afu una
Unaweza kwenda gym kwanza. Unajaa. Unakuwa wewe unakuwa uongei ila unakuwa unafanya vitu vya kumtamanisha.
Yani afu usiku kufungua tu kuja sasa niko busy, unafungua hata kifua kinaonekana hivi kimejaa.
Ni kifua. Alafu bonge la toto.
Sema niko busy bana. Sasa kuna watu wengi wengi si nini? Twende nakushika mkono. Yani driver anakuwa ni kama bodyguard pia. Yeah, yani hapo ndo unafaidi matunda.
Alafu usiwe mtu wa kujipendekeza uanze kumnunulia vitu.
Oh, driver.
Kwa sababu ukimnunulia vitu utaanza kuonekana huyu mshamba tu yule.
Yani wewe kuwa busy.
Unatakiwa uwe busy, uwe mtu ambaye huna hela.
Uko vibaya, apeche alolo.
Unajua wanawake wenye ambao tayari wana pesa wanapendaga sana kusaidia mtu ambaye hana hela.
Ana pesa.
Sasa akishaanza chukua na wewe, chukua na wewe, sijui nini, chukua na wewe, nini, labda nichukue kile, chukua na wewe.
Ila waga vibaya ndugu yangu.
Nini kwa nini?
Mwanamke anakununulia kila kitu. Vibaya ndugu yangu, yani usije ukaomba yani.
Sasa siku moja moja naona unanunua, unamnunulia pipi.
Mimi nakumbuka kuna safari moja nilikuwa natoka kanda ya Ziwa naingia Dodoma. Nikaa na mdada mmoja hivi, alikuwa ni mwandishi wa habari. Alikuwa kipindi cheo na nili waziri kwa alikuwa anafanya, aliniambia alikuwa anafanya kazi, alikuwa anakitambulisha kusema mwandishi wa habari sio ni nini, napenda ya TBC ya taifa.
Radio gani? Okay.
Akaniambia kila kituo ananunua mayai, si ananunua nini, ananipa na kula. Yani nilikuwa naona aibu yani, sema jamani kwa peche yani, sema afu sina hata 100 mbovu mfukoni. Akafika mahindi, naomba mahindi mawili. Tumekaa wawili, maana na mimi nahusika. Nilikuwa nakula tu mdogo mdogo, tunapiga sio nini, akafika mayai, naomba mayai.
Wewe chako pale ni kuongea.
Yani afu nilikuwa nashindwa hata kuongea, afu mdada mchangamfu sana, lakini sasa nionaje mimi mwanaume afu sina hela yani. Kwa hiyo usizoee kununuliwa na watu na mwanamke. Yaani wewe ukachukua tu poa, lakini yeye anachukua tu poa, lakini wewe moyoni Kweli mimi mwanaume nanunuliwa hivi yani kweli?
Eh,
Ah, I say, nijitutumue. Unaweza kama ukakopa hata mahindi kwa wewe, nipe mahindi matatu.
eh.
Unasikiliza gari ikisha nataka kuondoka.
Eh,
Nipe mahindi wewe hapo, nipe mawili, nichakule hapo.
eh.
Alafu ngome inaondoka. Sema langu. Tutakutana mbele ya safari, Mungu atajua. Na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo Hamisa bana, ukibahatika kupata mchongo, unaishi naye pale, mbona unafanya kazi tu kwake pale.
Hamisa, Hivi wewe kwako wewe Hamisa na Zari nani
Kwa nini?
mkali?
Kwa unajua nani Hamisa, mimi kwa upande wangu inaweza nikasema Hamisa ni ana uzuri, ni mzuri kwangu mimi.
Kwa lengo yake.
Ukiniwekea Zari alivyo sasa hivi na nili alivyo Hamisa hivi, namchagua nani? Namchagua Hamisa. Lakini kama wangekuwa wote wanalingana, nahisi ningeenda kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu wanalingana miaka, yani wote, huyu ana 40, huyu hapa ana 40, kwa sababu hapa ana miaka 26, 26 ndio timiza juzi 26, ilikuwa 26.
Wangekuwa wamelingana. Tunasta
26, yule ana miaka 40, maana yake anamzidi miaka 14. Yaani kabla hajazaliwa yule ana miaka 14 tayari, huyu hapa ndo akazaliwa. Sasa wakilingana kubwa sana.
kubwa sana.
Kwa hiyo Hamisa tunamtegeshea sasa, akishafika miaka 40 atakuwa kama Zari ilivyokuwa, alivyo, yani alivyo Zari sasa hivi anavyoonekana, na Hamisa akishafika miaka 40 atakuwa hivyo hivyo. Basi unajua kumbe Hamisa kumbe alikuwa ni wa moto. Ni wa moto sana. Ila kwa sasa hivi Hamisa
Kwa hiyo inawezekana anabebwa bado na udogo.
bado anabebwa sasa hivi na udogo wake, japokuwa na watoto wawili, lakini bado na udogo kidogo unambeba beba. Miaka 26 ni michache sana.
Bado mwili haujaanza kujikataa.
Bado yani bado sana, bado kuna seli zingine zazidi kutengenezwa. Kuna kipindi hapo seli zinakufa zote, hakuna inayotengenezwa hata moja. Maana yake ngozi inaanza kusinyaa, utajua sasa ujui, yani hapo unaelekea sasa kukata moto. Kwa hiyo Hamisa hapo unaweza kusema kako safi, labda unipambanishe kati ya Tanasha na Hamisa, hapo ndio ungekuwa umenipatia. Lakini kuniwekea Zari na Hamisa hapo unakuwa unanikosea ndugu yangu, kwa sababu utaenda kwa Hamisa, hapo nenda kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha ni wa moto.
Kwa Tanasha na Hamisa.
Kwa mimi, Tanasha ni wa moto sana.
Au kwa vile ulisikia Kenya kuna wapenzi wa dhati.
Hapana, Tanasha tu mwaga na kila. Si unajua toka zamani mwaga naongea Tanasha ni mzuri sana. Kazuri kako fresh sana na kapenda.
Sema wanawake kama hawa nini akienda hivyo kweni kule mikoani kule.
Ana heshima, yani uzuri wa Tanzania wote wanakuwaga na tamaduni, yani wamelelewa katika malezi ambayo ni malezi fulani bora. Labda watoto wetu ambao tunawazaa sasa hivi ndio kidogo wanaweza kuwa na changamoto, lakini hawa wakina Hamisa za kuendea ukweni, itafikia sasa hapa naenda ukweni, sasa nikasikia wewe nenda ukweni hapa nikaongea hii naenda kutambulishwa.
Kwa kuna nguo ambazo za kuendea ukweni.
Anavaa vizuri, unaona, anavaa nguo za heshima, anarudi kule kule.
Akirudi mjini
Kwa hiyo akija sema yani kawa nawaambia mimi bado nimemuoa Hamisa. Sasa hii mama amesema huyo mwanamke anayesema kumwangoja ni kuonyesha picha zake. Wanaanza kuonyesha picha za Hamisa. Kwa ndo za mtandao ndo atakuja hivi.
za mitandaoni.
Acha tuone.
Kumbe hapo yuko kibiashara mwenzako.
Anakuja hapo anatangaza biashara. Mwisho wa siku akija sasa anakuja kumwona mtoto amevaa vijola nini kapendeza vizuri. Sasa mbona kwenye picha anaonyesha mtoto tofauti kabisa.
Wao walionekani.
Alionekani kajistiri vizuri, mama shikamoo mpaka magoti chini nini. Sasa mbona walikuwa wanamsingizia tu, kumbe sio yeye. Kumbe wako mtandao ni makompyuta, sio yeye. Unajua wazazi wetu wanamnigi makompyuta hayo. Sio yeye, sema fresh. Kwa ndo hivyo akienda kijijini lazima naye abadilike kwa sababu kulingana na tamaduni za Kiafrika.
Bwana. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.